Boy aka Madafaka nkuko mubizi nyene mba nagarutse. Yani ukitaka kuweka sasa timing chain ya Dayun, watu wengi inawachanganya. Inafaa ukuwe na kitu kama square kwa mara yako ya kwanza. Square itakusaidia kubalance hii line ya hapa na hii. Sasa una make sure hizi line mbili hizi, ungoja muione vizuri. Unaona hii line hii na hii hapa mbele zinaendana kwa level kama venye unaona hapa kuko, inafaa ziendane kwa level hivyo. Alafu hii kinukta inafaa ikuwe hii side. Naona hii kinukta hiyo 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 inafaa ikuwe hapa, alafu nateremuka chini, teremuka chini huku ndani hapa kwa hii shimo kuna kuanga na tulaini tuwili. Sasa tuwili tuko hapa, wengine tuwili tuko hii side. Sasa inafaa uweke katikati ama uweke kwa kalaini ka hapa ukaone kwa hiyo shimo. Pili, unakuja juu. Unajua kuna watu hawasikii. Unakuja hapa juu, una make sure hizi za juu ziko level. Ukiona moja imeinama, jua haiko kwa timing, sawa? Sasa wakati utakuwa umefunga bike hivyo, na kuhakikishia ukiguruma hiyo bike itakuwa na speed kali. Alafu ukitaka kuibalance unakuwa umefungua hii hapa, unaingiza spana 19 kama hii, inaingia hapa kwa hii munywero hii. Sasa wakati una move hapa inaenda hadi juu. Haya, cha pili inafaa ukuwe na spana zinaitwa Allen key namba 12 na namba 6. Namba 6 inafunga haka ka juu. Naona haka ni Allen key namba 6. Alafu hii namba 6 ni hii nafunga hapa juu. Naiona. Alafu namba 12, namba 12 imeenda wapi? Nafunga hapa chini hapa. Yeah. Sikose kunifollow na kulike. Kwenda huko.